Ndugu wanahabari, nimeona nifike kwenu kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma juu ya nini kinaendelea tangu tulivyokutana hapa juzi. Tukapongezana namna ambavyo kampeni zilikwenda, namna ambavyo uchaguzi ulifanyika na kwamba ulikuwa umemalizika salama. Toka matokeo yalipoanza kutangazwa, vimeibuka vikundi vya watu mbalimbali, wengine ni wale ambao walikuwa ni wagombea kwa nafasi mbalimbali ambao wanaendelea kufanya vikao katika maeneo ya siri, lakini mipango yao ni kutaka kwanza kuingilia zoezi la kutangaza matokeo haya yanayoendelea, lakini lingine wanajaribu kuhamasisha wafuasi wao kuingia mtaani. Na jambo linaloshangaza, wanaofanya hivi wengine wamepigiwa hai huko, wameshindwa huko, wengine Kilimanjaro, wengine Arusha, lakini wamejikusanya Dar es Salaam kama ni sehemu ambayo ni shamba la bibi, wanataka kuja kufanya vurugu. Nimekuja kwa umma kutoa onyo kwao. Kipindi cha kampeni ambacho tulikuwa staarabu sana kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi ya kunadi sera zao kimekwisha, na sasa tuko katika kutekeleza dhima na madhumuni ya jeshi la polisi ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali, lakini ni pamoja na kuwalinda viongozi wa tume ambao wanaendelea kukamilisha zoezi la kutangaza matokeo kwenye majimbo na nafasi ya urais ambayo bado inaendelea. Nitoe onyo, wananchi mnaokaa Dar es Salaam, wapuuzeni. Anayetaka kuingia mtaani aingie yeye. Kama ana mke amtangulize mke wake, kama ni mme atangulie yeye, tukutane naye. Tumejipanga na hatuna mjadala katika hili. Tunachotaka kuhakikisha Watanzania wote wanaokaa Dar es Salaam mko salama. Jeshi limesimama na linaendelea kufanya kazi yake. Mnaweza mkaangalia tulivyozunguka hapa, lakini maeneo yote tumekaa kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayeachiwa afanye lile analolifikiria. Niwaombe wale ambao pengine watapata taarifa ya watu kutaka kuingia barabarani watupe taarifa mapema. Tunaendelea kufuatilia, lakini mahali popote watakapoanzia tutawapa labda umbali wa hatua 10 na wasijutie kitakachowapata, kwa sababu tumeamua kuhakikisha kwamba hatuwapi nafasi kuchezea demokrasia hii ambayo kimsingi kinachotangazwa ni maamuzi ya wananchi wenyewe. Hakuna sababu ya kwenda kugombea kama hauko tayari kushinda au kushindwa. Yeyote anayeingia kwenye ushindani ategemee mawili, kupewa ama kukosa. Waliokosa basi wavumilie, tunawakaribisha 2025. Lakini kwa sasa mchezo wa kampeni, kushawishi, kuvuruga havina nafasi. Haya ndio maamuzi ya Watanzania yanayoendelea kutangazwa, ni lazima tuyaheshimu, na yeyote atakayepuuza asilie kukutana na zile consequences ambazo ni sisi tutakazokuwa tumesimama kuhakikisha kwamba hatumwachii mtu nafasi ya kufanya lolote. Na narudia tena, mtu asijutie kwa lile atakalokutana nalo. Niwaombe Watanzania wote wapuuze vitendo vya kuingia barabarani, havina afya, havina baraka, lakini pia vinakinzana na demokrasia yenyewe. Wananchi wameamua, alafu unataka wagomee. Unamgomea ili umuongoze nani? Asanteni sana kwa kunisikiliza.